Na somo la leo linasema ni kuhusu ufuasi, lakini angalia kitu kinachoitwa mwelekeo na kasi. Mwelekeo na kasi. Which direction, what speed? Which direction, what speed? Mwelekeo na kasi ipi? Mwelekeo upi na kasi ipi? Ndio nataka tuangalie siku ya leo, which direction and what speed. Kwenye ufuasi wako, kwenye Ukristo wako, je, mwelekeo ni upi na speed ambayo unaenda naye ni speed gani? Soma Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 7 na 8. Paulo kwa barua hii kwa kijana Timotheo anasema, nimefanya bidii katika mashindano, nimemaliza safari yote na imani nimeitunza. Nimefanya bidii katika mashindano, nimemaliza safari yote na imani nimeitunza. Hasa ndio tujiulize, kama alikuwa kwenye mashindano, alikuwa kwenye mbio. Unapoenda kwenye mbio, kuna mahali pa kuanzia, kuna mahali pa kumalizia. Sasa huwezi anza mbio uanze kwenda opposite direction na useme utashinda. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana nauliza mwelekeo upi? Which direction is my Christianity going? Paulo hawezi sema ameshinda vita, ameshinda mbio kama alikuwa anakimbia to the opposite direction. Wewe piga picha, unatakana kwenda uko pengine Voi, unafaa ingie train SGR uende Nairobi, wewe unaingia kuja Mombasa. Unaweza kuwa unaenda mwendo wa kasi, lakini you're going the wrong direction. Ndio nataka tujiulize siku ya leo, naenda kwenye upande upi, kwenye direction gani, na ile speed nayoenda ni speed ipi? Speed inaweza kuwa ni nzuri, lakini kama unaenda the wrong direction ni kazi bure. Tumsifu Yesu Kristo. Paulo anajivunia, amesema nimefanya bidii katika mashindano, nimemaliza safari yote na imani nimeitunza. Mstari wa 8 anasema na sasa imebaki tu kupewa tuzo la ushindi kwa maisha ya uadilifu. Kumbe kuna mbio hii ambayo inapigana, kuna uadilifu na righteousness. Ile mbio ambayo tunapiga, ule upande ambao tunaoelekea ni upande wa uadilifu. Anasema tuzo ambalo Bwana hakimu wa haki atanipa mimi siku ile, na wala si mimi tu, ila na wale wote wanaotazamia kwa upendo kutoka kwake, wanaotazamia tuzo hii. Wewe unatazamia tuzo gani? Mimi natazamia tuzo gani? Wewe ni mfuasi wa nani? Unaelekea upande upi? Ni rahisi kusema mimi ni Mkristo, lakini ufuasi hautegemei kusema tu, inategemea kama nimeshika njia ya Kristo au njia nyingine. Naweza kuwa niko kanisani na niko kwenye njia tofauti sana. Waraka wa kwanza Yohane 3:8 hadi 10. 1 John 3:8 to 10. 1 John 3:8 to 10. Hii tunaijua vizuri sana. Mstari wa 8. Anasema lakini atendaye dhambi ni wa nani?
Ya Ibilisi.
Ni wa Ibilisi. Kwa hivyo hata nikiwa kanisani na maisha ya dhambi ni kawaida, ni mbio gani napiga ya kwenda mbinguni? La hasha. Mwelekeo tayari ni wrong direction. Na kama unaenda wrong direction, haijalishi unaenda kwa kasi gani, you are still going the wrong direction. In fact, kama uko na kasi zaidi kwa wrong direction, basi unaelekea kwenye maangamizi haraka zaidi. Kwa maana utashinda vita vya upande ule mwingine, wala si upande wa Kristo Mwokozi. Anasema lakini atendaye dhambi ni wa Ibilisi, maana Ibilisi ametenda dhambi tangu mwanzo. Lakini mwana wa Mungu alikuja duniani kuharibu kazi ya Ibilisi. Kila aliye mtoto wa Mungu hatendi dhambi.
Kila aliye mtoto wa Mungu hatendi dhambi. Kila aliye mtoto wa Mungu hatendi dhambi. Yule jirani yako ni mtoto wa nani? God is good. Ndio maana Wafarisayo walikuwa wanaambiwa nyinyi ni waongo tu kama baba yenu nani? Ibilisi. Kwa maana mbio ambazo walikuwa wanapiga za Ibilisi wala si za Kristo. Walikuwa na mwelekeo ambao haukuwa sawa. Wanabebesha watu mizigo ambayo wenyewe hawabebi. Na hapo Yesu anatuambia kila aliye mtoto wa Mungu hatendi dhambi. Kwa sababu gani? Amekombolewa na damu ya mwana kondoo. Na kama tumekombolewa, tang'ang'ana kubaki kwenye ukombozi huo, kwenye njia hiyo, kwenye mashindano haya, wala si kuhama kuelekea the wrong direction. Anasema maana anayo hali ya kimungu ndani yake. Mimi na wewe nafaa kuwa na hali ya kimungu ndani mwetu, hali ambayo dhambi naiona unasikia kuna kitu kinakuwasha hapo, hapendi sawa. Anasema hawezi kutenda dhambi kwa sababu yeye ni mtoto wa Mungu. We are children of God. Yesu alichinja sadaka akalipa deni lako deni langu ili mimi na wewe tufanyike watoto wa nani? Wa Mungu. Tusitende dhambi tena, hasa maksudi. Lakini yoyote asiyetenda mambo maadilifu au asiyempenda ndugu yake, huyo si mtoto wa Mungu. Hiyo ndiyo tofauti iliyo kati ya watoto wa Mungu na watoto wa Ibilisi. Yaani the Bible is so clear. Hata kanisani kuna watoto wa Mungu na kuna watoto wa Ibilisi kanisani. Kwenye karismati kuna watoto wa Mungu na watoto wa Ibilisi. Jamani, ni sio wa Ibilisi, niombeeni jamani. You can imagine uko karismati unarukaruka, haleluya, tumwambie Bwana, Ibilisi anasema wewe ni wangu. Yaani wewe uko kwenye mwendo, mwelekeo si wa Kristo, bali umeelekea njia nyingine. Hautasema kama Paulo, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Imani ipi? Ndio question ya leo. Ndio nikasema jamani, pengine Mungu anataka nione tu practically. Vile unaweza kuwa uko in the right direction, lakini mwendo umekuwa pole pole. Yaani leo nakuja nimefungiwa kule na jambo. Nang'ang'ana saa zinaenda. Piga picha kama ilikuwa nikuingia mbinguni. Yaani nimewaza nilikuwa pale nikasema jamani, ingekuwa ni kuingia mbinguni jambo imenifungia. Yaani unaona mbingu ni ile unafungiwa mlango. Yaani mwaza kwa hiyo mataka sema hii somo ambaye lilijia lifungia. Na hii somo lilijia jana. Ndio lilijia tu. Mahali nilikuwa father akihubiri kwa misa alitaja kitu nikapata hiyo connection jana. Nikasema hii ni somo ambayo nataka kufundisha. Unasema wewe ni mfuasi. Kwenye ufuasi kuna direction na kuna speed. Direction ya mwenye unamfuata na speed yako si ya kwako. Haleluya.
Amen.
Unayemfuata na speed yake. Kwa maana akienda speed ya kasi, umebaki nyuma, utapotea njia. Hautajua njia. Kwa hivyo kila mmoja anafaa kuwa anaelekea direction ya Mungu na anafuata speed ya Mungu si ya kwake. Ndio maana hata mambo ambayo tunaombea yatendeka kwa wakati wa nani? Wa Mungu. Wakati mwingine unaona kama amechelewa, lakini Mungu anasema hachelewi wala harakishi, anakuja kwa wakati ufaao. So mimi na wewe tujiulize leo, kwa Ukristo wetu, kwa wanakarama wetu, tunaenda direction gani na speed ya nani? Ukisoma Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 4. Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 4 nasema, kisha Mwenyezi Mungu akamjibu, na leo anakujibu anasema hivi: yaandikeni maono haya, yaandikeni wazi juu ya vibao, anayepita hapo apate kuona, apate kuyasoma. Ukienda kwa kila kampuni utapata kitu kinaitwa vision. Write the vision on tablets. Andikeni maono kwenye vibao. Kwa nini watu wanaweka vision? Vision kazi yake kubwa ni kukupa focus, mwelekeo, ili usipoteze mwelekeo. Ukija asubuhi kazini, uingie kazini na ulikuja na shida za ndoa, shida zile za familia, ukiingia kwenye ofisi unaambiwa hapa in the next 5 years ni 30 billion, hataki kujua shida yako ya ndoa, hiyo weka kando. 30 billion. Yaani mawazo ya nyumbani ondoa. Shida zako hapa, kazi tu, period. Ndio maana ya vision. Ndio ukija asubuhi kwa kampuni na kumbushwa, haujakuja hapa kutuletea shida zako, njoo tukutengeneze. Kama huwezi ondoka, unaharibu vision yetu. Vision kazi yake ni kuweka kwenye mwelekeo. Yaani kila siku unaiona kumbuka, huku ndio tunakwenda, ndio sababu yake. Na hawa watu wa dunia, hawa watu wa makampuni, hata mashule yote, hata ya ambayo ya Kikristo wametoa vision kwa Habakkuk chapter 2.
Mungu ndiye ameelekeza, anasema andikeni maono yenu kwenye vibao. Ni Wakristo wangapi hapa umeandika maono yako kwenye kibao? Matuone hawa. Mungu anakuchallenge. Anasema hivi, yaandikeni kwenye vibao ili hata watu wakipita, anayepita apate kusoma. Anasema maono haya yanangoja wakati wa kufaa. Mungu anajua hajatimia, anajua atatimia kwa wakati wake. Anasema na maono ya kweli juu ya mwisho, kama yanaonekana kuchelewa, uyasubiri, hakika yatafika, wala hayatachelewa. Anasema Bwana. Asema andika, waangalie wenye kiburi, hao wataangamia, lakini waadilifu wataishi kwa kumwamini Mungu. Waangalie wenye kiburi, wako kwenye mwendo, but which direction? Wako kwenye mwendo ndiyo. Kila mtu duniani au kwenye enda Nairobi, jamani, kila mtu busy, kila mtu anaelekea. Watu wanaenda wapi? Watu wanaenda wapi? Yaani jamani, tuko kwenye mbio sana, lakini tujiulize ni mbio ya kwenda wapi? Mbio moja ambayo tunapiga siku baada ya siku, mbio moja ambayo inatuondoa kwa mbio ya Kristo bila kujua, ni kupenda pesa zaidi. The love of money is the root of all. Pesa si mbaya, pesa ni nzuri, lakini pahali pamoja ambapo panaondoa watu kwa Kristu inapeleka kwenye laini nyingine, na unapiga mbio kweli na ulishahama, hauelekei kwake, ni pesa. Wewe angalia dunia leo, watu wanasema the end justifies the means. Kama ni mamilioni, haijalishi chapataji, wako tayari. Yaani watu wako tayari hata kuua kwa ajili ya pesa. Watu wako tayari kutoa mama zao, baba zao, watoto wao, ndugu zao sadaka kwa ajili ya pesa. Na ni Wakristo nao kanisani. Watu wako tayari kupiga hata Mungu ngeta. Ndio mwenzako anapiga Mungu ngeta. Hebu mwende fungu la 10 natoaga ama unapiga Mungu ngeta? God is good. Yaani tuko tayari hata kupiga Mungu ngeta kwa sababu ukimpa Mungu fungu la 10 unaweza ukakuwa bankrupt. Siko unanielewa? Tuko kanisani ni wanakarama, ni haleluya na Mungu. Kwa sababu unaona fungu la 10 ni nyingi mno kumpa Mungu. Hiyo ni mingi. Aliyekuumba, anayekupatia pumzi, aliyochinjwa sadaka, amemwaga damu ili uingie kwa njia iliyo sahihi. Naambia kwa pesa Yesu tuachane. Njia bado ni ile ile uzima. Ambia jirani yako, wezi hawaendi mbinguni. Jamani, waambieni jirani yako, wezi hawaendi mbinguni. Umekataa. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, hata wanakarama tuambiane ukweli. Ni wanakarama wangapi tunatoa fungu la 10? Tuambiane ukweli. Ni wana jamani, sasa najua Diego wakati mwingine huwa anaumia sana. Kila kwenye parish kata unajua na somo zero. Siku moja bwana nilipigwa bomu mbele ya paroko bwana, nikaambiwa si lakini wanakarama, yani mpaka unasikia hivyo. Mungu asifiwe, siku hizi tumeimprove. Tujipigie makofi, siku tumeimprove kidogo. Tujipigie makofi. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tuimprove zaidi kwa sababu fedha ya dhahabu za nani? Sisi tunahubiria watu, mbona hatuamini inawezekana? Kwa nini sisi tuwe na somo kule ni kama support kazi ya kanisa? Takuwaje nasema sisi ndio wenye huduma na huduma ya utoaji na ikataa? Mungu asaidie toke kwenye hayo maeneo. Tusiwe na madeni. Mungu anasema deni ambalo nafaa kuwa nalo peke yake ni deni la nini?
Upendo.
Deni la nini?
Upendo.
Upendo peke yake. Only love. The only thing that people should be asking from you, wana demand, una deni lao, liwe na upendo ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu. Tunaenda direction gani? Tunaenda kwa mwendo gani? Unampiga Mungu ngeta kwa mwendo gani? Kwa speed gani? Kila mwezi, kila mwaka, na bado haleluya. Tamaa ya mali. Angalia yani jinsi watu wanavyomalizana kwa ajili ya mali. Na ni Wakristo. Kenya huwa nakumbuka na kurepeat kila wakati, we are 80% Christians. 80% ni Wakristo. Corruption number 3 in the world. Statistics za miaka michache iliyopita. Kwa sababu tuko tayari kupata mali kwa njia yote ile na ni Wakristo. Hasa itakuwa tuko njia gani? Ya uzima wa milele kweli? Na tuko kwenye kasi sana kutafuta mali hata kwa njia ambayo haifai. Leo nimekuwa na experiences. Leo asubuhi nimeenda kutafuta chanjo ya yellow fever.
Ya kwangu ya miaka 10 imeisha. Nikaenda kutafuta, nilienda Saturday pale Mwembe, nikaambiwa nafikiri zimeisha. Nikaambiwa niende Old Port, niende kule Old Town, nitapata kule. Leo nikaenda. Fika kule anasema hatuna chanjo, enda kwa chemist fulani. Yaani corruption siku hizi imepanda, iko level nyingine jamani. Enda chemist fulani ukanunue dawa pale. Kawaida hiyo dawa hiyo kuchanjwa mara nyingi huwa ni kama 15 2000, ikienda sana 25. Kwenda kwa chemist ya wenyewe kwanza unauziwa 3,300. 3300. Ukijaribu kuteta unaambiwa hata tuko chini. Juu wanajua, wanatuma tu watu hapo. Hawana haraka, chukua kataa. 3,300 nikalipa. Unahitaji kwenda mahali nataka kwenda. Kulipa nikaenda kule. Baada ya kufika pale watu wanachanjwa, naona watu wanaitishwa 1000 moja. Lakini wanaitishwa baadaye sio ya kupewa receipt. Ilipofika saa yangu nikapeana 1000, nikamaliza nikasema naomba receipt. Wakaniangalia kwanza wakashtuka. Wengine hawaitishi, wewe unaitisha kwa nini? Sema hapana, nahitaji kwa account. Na ni kwa receipt na ndiko ya 500. Nauliza nimelipa 1000, mbona ndiko naambia hapana, service charge haikui documented Kenya mpya. Yaani unanyang'anywa changu, umepeana imewekwa ndani, unaambiwa service charge haikui. Nimepiga masimu afternoon ya leo. Nimepiga masimu na bado kesho napiga masimu kwa sababu 500 yangu naiendea. Tumsifu Yesu Kristo. Utaniambiaje na nitumikie na unanipatia service alafu kuna nyingine ya receipt, nyingine na umeshachukua tena cha nguvu. Yaani corruption utanyang'anywa live. Sasa hivi waambiwe ati toa ya hongo, ameshajichukulia ya kwake. That is where we are headed. Yaani jamani, Kenya sikuamka mahali tunaelekea, itafika mahali Nigeria imefika, unauliza cathedral iko wapi? Iko hapa nyuma, unaambiwa ni huko ndio upande taxi zungushwe alafu letwe hapa hapa. Greed for money. Na huyo mama anayeniambia ni mama na Kamkristo. Tuko ndani ananitaja, anaongea kuhusu corona, Mungu ametulinda. Asema jamani, Afrika ni Mungu tu wako, haleluya. Baadaye aligonga 500 tu hivyo. Na cheki hii hainanga receipt, service charge. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka kwenda huko na mapolisi nikachukue 500 yangu. Sijui nani atanipeleka huko kesho. Nataka kwenda kuchukua 500. Hiyo nitaenda kuchukua sababu Waache hiyo mchezo. Yaani watu wanaingia tu 1000. You can imagine every person anaingia pale kuna 500 yao. Huyo mama ako hapo na mzee mwingine hapo. Na kuna maskari pale nje. Kwa hivyo ni cartel, yani Mungu atuhurumie. Tumsifu Yesu Kristo. Kama kuna mtu anajua maofisa anasimamia huko jamani, baadaye nione. Ninataka kwenda huko kuchukua hela yangu. Waache kutuchezea. So maeneo haya jamani yanatia kwenye njia mbaya. Ni Mkristo, utakuta ni Mkristo Jumapili uko haleluya, lakini anapanga Jumatatu tafika lini? Kila mtu akija kuna 500 yangu, 500. Illegal taxes kama zile polisi wanaokota huku njiani. Illegal taxes. Imekuwa ni normal Kenya. Which direction? Hao maskari wanaokota ni Wakristo 80% ndio wanaokota taxes. Siku hizi hawananga aibu. Yaani wako hata askari 10, huyu anasimamisha kule, huyu hapa, huyu ni simama kuokota. Simama. Nimeenda Meru nikapata siku hizi wameenda hata high tech. Yaani ukiingia matatu ikaribia kwa ile wanajua ndio polisi ako wapi na wapi na wapi. Akikaribia anasimamisha matatu, unaona dereva ametoka amekunja 100, aenda nyuma matatu yake, anainua kama ni ile wiper ya nyuma, anaingiza hapo, anakuja anaendesha, akisimamishwa askari hata uongei haongwi, anaenda nyuma, anachukua cha kwake, matatu inaenda. Hapo ndio tumefika. Pesa imepigia kwenye akili. Na ni Wakristo. Jumapili mwili wa Kristo, amina. Mwelekeo upi?
Nikipeana tu matokeo ya hiyo kesi yangu ya yellow fever na hizo hela ambazo nilitozwa kwa nguvu, kunyang'anywa, kupigwa ngeta, ni kwamba baadaye nilifuatilia na nikaweza kuripoti hiyo kesi. Wale washukiwa walichukuliwa hatua na hela yangu niliregeshewa, 500 yangu iko mfukoni. Nashukuru Mungu sana kwa kunipigania. Na pia ajabu ni kwamba nilipata yule bosi anayesimamia hicho kitengo kwenye region yote ya Mombasa, alikuwa na list ya wale ambao alikuwa wamenyang'anywa, kwa maana alifanya uchunguzi na wakawa wanawapigia simu kuja kuchukua 500 yao ambao alikuwa wamenyang'anywa kwa staili hiyo. Sasa nashukuru Mungu kwa kucheza hatua yangu ndogo, kuweza kupigana ufisadi, hatua yangu ndogo. Naomba Mungu aipanue. Naomba na wewe pia Mungu akupe hiyo neema Nami anipe neema ya kuendelea kuzidi kupigana katika hali hii, ili kidogo kidogo na kwa neema ya Mungu, kama alivyo multiply mikate ile ya samaki wawili, watu wakala wengi, hii hatua yetu ndogo Mungu akaweza kuimultiply, tukaweza kuondoa ufisadi kwa maisha yetu, kwa ndoa zetu, familia zetu na kwa nchi zetu, ili dunia ibadilike, kwa maana wengi wanaangamia kwa ajili ya ufisadi. Ni eneo moja ambalo linaelekeza kwenye mwelekeo mbaya, kwenye mbio ambayo sio ya kuelekea kuzimu, bali ya kuelekea mbinguni. Mungu anisaidie na akusaidie. Pia ndugu mpendwa, naomba nikujuze tu, tokana na tukio hili nilitambua ama nijudisha kwamba yellow fever ukishadungwa mara moja, hata kama ni miaka 20 iliyopita, ni ya milele, ni ya life. Ilishapitishwa toka 2016 ya kwamba wote ambao wamedungwa hawatadungwa tena. Unachotakiwa kufanya unapoenda pale na kadi yako ya zamani yellow fever kama ime expire, inafaa tu kama ni Kenya utalipa shilingi 500, upeane ile kadi ya zamani, upewe kadi mpya ya maisha. Nchi nyingine sijui, lakini hapa kwetu Kenya ni shilingi 500 tu. Hilo ni jambo ambalo watu wengi hawajui, hatujajulishwa kwenye umma, lakini nimetambua tokana na tukio langu, na singependa na wewe ukienda pale kwenda kuchanjwa eti yellow fever tena mara ya pili. Haufai kuchanjwa, unafaa na kadi yako ya mapema, urudishe ile kadi na 500 tu, alafu upewe kadi mpya. Usikubali kuchanjwa, usidanganywe tena. Nilidanganyika, lakini wache ujifunze na la kwangu. Hela yangu 500 nirudishiwa, lakini ile gharama nyingine yote nilienda gharama kubwa. Nitumie 4,300 badala ya shilingi 500 tu. Ni jambo la kusikitisha, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nimepata kujua hali hii, na naomba nikujulishe pia wewe. Naomba ndegee kwenye somo sehemu nyingine ambayo inatuondoa kwenye mwelekeo ulio sawa na spidi iliyo sawa.
Mambo ya ngono, mwelekeo upi? Siku hizi bibi kudanganya bwana ni kawaida, bwana kudanganya bibi ni kawaida. Yaani hata watu ni kama ni kitu. Mwelekeo gani? Na ndani ya kanisa mwili wa Kristo ni amina. Which direction? Sisi ni wafuasi wa Kristo, namfuata Kristo ama nafuata dunia? Inawezekana hawako hapa, lakini kwa community haya mambo yamejaa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio tujiulize leo, Mungu anatuambia wazi, atendaye dhambi ni nani? Wa Ibilisi. Hata awe ni mwanakarama, awe ni mwanakwaya, awe ni padri, awe ni sister, awe ni askofu, atendaye dhambi ni wa shetani, amepoteza mwelekeo. Mtakatifu mmoja amesema, si kama ni Agostino Manani, kuna wasomi hapa wataniambia. Alisema right remains right even if no one is doing it or following it. And wrong or sin remains sin even if everyone is doing it. Ukweli na haki tabaki kuwa ni ukweli na haki hata kama hakuna mtu anayeutenda. Na uongo na dhambi itabaki kuwa ni uongo na dhambi hata kama kila mtu anaitenda, itabaki kuwa dhambi. Ni Agostino Manani, mtakatifu mmoja ndiye aliyesema hivi. Asijema tafute uhuru wa kweli, true freedom. Na uhuru wa kweli unapatikana kwa kuwa mfuasi wa kweli. Na kuwa mfuasi wa kweli inamaanisha kufuata njia ya Kristo na spidi ya Kristo. Njia ya Kristo na spidi ya Kristo. Yohana 8:31, 32. Yohana 1:31, wacha nisome mpaka 36. John 8:31, 36. Yesu anasema, basi Yesu anawaambia wale Wayahudi waliomwamini, anaongea na waumini, anaongea na Wakristo wa leo. Anasema kama mkiyazingatia mafundisho yangu mtakuwa kweli wanafunzi wangu. Kama mkizingatia mafundisho yangu mtakuwa kweli wanafunzi wangu. Inamaanisha kwenye waumini, kwenye Wakristo, kuna Wakristo wa kweli na kuna Wakristo feki. Kuna Wakristo walio kwenye njia ya Kristo, kuna wale wa kwenye njia kwa mdomo, lakini wa kwenye njia nyingine na ni Wakristo. Anasema mtazingatia mafundisho yake, hapo ni wanafunzi wake kweli. Anasema mtajua ukweli na ukweli utawapeni uhuru. Mtajua ukweli nani? Ukweli ni Kristo. Unapofuata njia yake, unaenda spidi yake, utamfikia yeye ukweli, na yeye atakuweka huru. Ukifuata njia yake, akwambia samehe, unasamehe. Akwambia fungu la 10, unatoa. Akwambia wacha uasherati, unawacha. Unaenda na spidi yake, ndio unamfikia ukweli. Na yeye ukweli anakupa uhuru kwa eneo lote la maisha yako ambalo limefungika.
Uhuru wa kweli kwenye kutii neno la Mungu. Anasema mtu anayetii neno la Mungu ni kama kujenga nyumba yako kwenye mwamba. Hata upepo ukija, maji yakija, mafuriko yakija, hiyo nyumba itasimama. Lakini anayesikiliza na hatii, anasema ni kama kujenga nyumba kwenye udongo, wrong direction. Mvua ikija, nyumba haitajulikana kulikuwa na nyumba. Wewe unajenga nyumba aina gani? Mimi si najenga nyumba aina gani? Ndio swali la leo. Naelekea wapi na speed ya nani? Naelekea wapi na speed ya nani? Mstari wa 33 anasema, nao wakamjibu wakamwambia, sisi ni wazao wa Abrahamu na hatujapata kamwe kuwa watumwa wa mtu yoyote yule. Kuna maana gani unaposema mtakuwa huru? Wanajitetea, sisi ni wanakarama, sisi ni Wakristo, tunajua kuimba haleluya, tunapokea Ekaristiya, tuko kwenye kwaya, tuko kwenye CMA, kwenye CWA. Utatuambia itakuwa uhuru? Tuko uhuru tayari. Yesu akawajibu, kweli naambieni, kila mtu anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Atendaye dhambi yuko kwenye direction ya dhambi, direction ya shetani, hayuko kwa direction ya Kristu. Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa hana makao ya kudumu nyumbani, lakini mwana anayo makao ya kudumu. Mwana akiwapeni uhuru, mtakuwa huru kweli. Mwana akiwapeni uhuru, mtakuwa huru kweli. Hatuwezi kupata uhuru huo mpaka tuamue kufuata njia, direction ya Kristu na speed ya Kristu. Hapo tunapokea uhuru, nyinginepo tunadanganyana. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mimi nijiulize, mimi ni mtumwa nani? Wewe jiulize, wewe ni mtumwa nani? Amesema tena dhambi ni mtumwa nini? Wa dhambi. Hayuko kwa direction ya Kristu. Haijalishi amevaa uniform ya CWA, haijalishi amevaa uniform ya CMA, haijalishi yeye ndio chairman wa kanisa, haijalishi ameimba kwaya miaka 50, haijalishi charismatic huko siku zote. Kama anatumikia dhambi, sisi ni watumwa wa dhambi. Dhambi itabaki kuwa dhambi hata kama kila mtu anaitenda. Dhambi ni wrong direction. Hata tukijustify, tuitetee namna gani? Unajua mimi ni mwanadamu, unajua ilikuwa tajiri mpumbavu aliyekuwa na party after party alikuwa kwenye njia ambayo si sawa, leo yualia milele yote. Anaomba Lazaro ambaye alikuwa maskini, aliyebaki kwa njia ya uzima, anamuombe tone ya maji. Na anaambia hakuna nafasi ya kubadilika, wewe huko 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 milele. Anamwambia jamani, basi nenda kule Katilo ukaambie wale wakoleo kwenye mafundisho wasikilize, wabadilike, kwa sababu huku ni moto wa milele milele na milele, hamna nafasi ya kubadilika. Kila saa nikiongea kuhusu utajiri huwa na imagine saa hii tuko hapa, jamaa kanachomeka. Saa hii tuko hapa, jamaa anachomeka. Saa hii bado naambia Abrahamu, siwaambia watu wasikie neno. Saa hizi anakuhubiria na kutetea. Can you imagine uko kwenye Biblia akikuhubiria na akinihubiria huyu jamaa. Anasema waambie huku ni moto, wabadilike. Mungu anisaidie, akusaidie, afungue macho yetu ya ndani tupate kubadilika, ndugu zangu, dada zangu. Ile ya ndani, ile mimi na Kristu, sio watu watanionaje, bali Kristo anakuonaje? Anaonaje mimi kama Steve? Hata nihubiri mataifa, kama sitabadilika ndani, kazi bure, njia si sahihi. Hata uime mpaka malaika washuke, hata utoe mapepo 2000, kama ufuati njia ya uzima, kazi bure. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele milele amina.
Adamu na Hawa walitupotosha njia. Wakati mwanadamu ameumbwa atawale pamoja na Mungu. Hiyo ndio ilikuwa njia ya uzima wa milele. Mungu ametulizia pumzi hai, yuko ndani mwetu, anatawala pamoja na sisi. Ufalme wake uko pamoja na sisi, tunatawala. Wakati mwanadamu ameshirikiana na shetani, tukapotea njia na tukaanza kwenda kwa kasi sana. Ndio maana Sodoma na Gomora ikamalizwa, kwa maana tulikuwa in the wrong direction na speed ya ajabu mno. Ndio maana maji ikamaliza dunia nzima wakati wa Noa, kwa maana tulipotea hiyo njia, tukaenda speed kubwa sana, speed ya maovu hata leo imezidi. Wewe angalia speed ya uovu kule nje, yaani imeshinda speed ya kutafuta utakatifu. Ni wangapi wetu tumemwaga damu kwa ajili ya kushindana na dhambi? Yaani umemwaga damu kwa ajili unashindana usitende dhambi. Biblia inauliza how many have shed blood ili usitende dhambi?
Lakini tuko tayari tuuane na mapanga kwa ajili ya pesa na mali. Wrong direction. Kwa ajili ya mashamba, kwa ajili ya urithi. Tumsifu Yesu Kristo. Na baada ya kupotea njia miaka hii yote, karne hizi zote, Mungu akakupenda sana, akanipenda sana, akamtuma mwanawe pekee aje achinjwe sadaka, aturudishe kwenye njia. Ameteseka, amepigwa mijeledi, ametemewa mate, ametukanwa, ili mimi Steve nirudi kwa njia ya uzima wa milele ambayo tulipotea toka wakati wa Adamu na Hawa. Yesu amekuja akachinjwa kwa ajili ya hiyo, ameachilia neema. Tito 2 mstari wa 11 hadi 15, Titus chapter 2 verse 11 to 15 inaongea kuhusu neema hii ambaye Mungu amefungulia kupitia kwa njia ya Kristo. Anasema maana neema ya Mungu imedhihirishwa kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Neema hiyo yatufunza kuachana na uovu wote na tamaa za kidunia, kuachana hizo njia mbaya. Inasema tuwe na kiasi, tuishi maisha adili na ya kumcha Mungu katika ulimwengu huu wa sasa. Ndio sababu neema imeachiliwa, ndio sababu Yesu amechinjwa sadaka, ili mimi na wewe tuache maisha maovu, tufuate njia ya uzima, njia ya utakatifu, njia adili. Anasema 13, tukiwa tunangojea siku ile ya heri tunayetumainia, wakati utakapotokea utukufu wa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yeye alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu ili atukomboe kutoka katika uovu wote na kutufanya watu safi walio wake yeye mwenyewe, watu walio na hamu ya kutenda mema. Uliza jirani yako, na hamu ya kutenda mema. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndio njia iliyo sawa. Mstari wa 15 anasema basi sema mambo haya, natumia mamlaka yako yote, ukiwahimiza na kuwaonya wasikilizaji wako, mtu yoyote asikudharau. Yaani unaambiwa tamka na ujasiri, usiogope mtu yoyote. Tamka haya maneno atakayo kwa Rais Uhuru Kenyatta, yatamke kwa ujasiri, hubiri kwa ujasiri, kwa maana hii ndiyo njia ya uzima wa milele. Hata wakikuua, uzima wa milele ni wako. Wataua box tu, wataua sanduku tu, lakini wewe haufi, wewe ni wa milele. Yesu anasema kama unataka kujipata, kupatikana, lazima ujikane kwanza. Lazima ujikane, you must deny yourself. Lazima ujikane ndio upate njia iliyo sahihi na speed ambayo inafaa. Yaani ujikane mwenyewe. Must deny yourself. Yaani wewe ujikane, mimi nijikane, ili tuweze kupata uzima wa milele. Tuweze kuwa kwenye njia iliyo sahihi, na pamoja na hiyo tuwe na speed iliyo sahihi, bila kuchukia wengine, bali kuwarekebisha kwa upendo, kuambia ukweli bila uoga wowote. Namalizia na Mathayo 10:22. Mathayo 10:22. Yesu anazungumzia unaposimama na ukweli, unapofuata njia ya uzima na spidi ya njia ya uzima, anakutahadharisha ya kwamba hautapendwa na watu wa dunia, kwa maana wengi hawamo kwenye njia. Ulimwengu unataka ile njia ambayo ni pana. Ukijaribu kwenda njia ya kung'ang'ana, ile ambayo unang'ang'ana kufanya wema, hawatakufurahia. Utachukiwa, utasemwa kwenye familia, kwenye majirani, hata kanisani, hata kwenye jumuiya, hata kwenye wanakaramu utasemwa. Unajifanya wewe ndio unajua sana. Mathayo 10:22 nasema watu wote watawachukieni nyinyi kwa sababu ya jina langu. Uliza jirani yako, umechukiwa bado ama umeshachukiwa ama bado? Basi ambia jirani yako bado hujasimama na jina la Yesu. Kama hujachukiwa, Anasema watu wote watawachukia nyinyi kwa sababu ya jina langu, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Atakayevumilia mpaka kwenye njia ya uzima wa milele, anayefuata njia ya Kristo na spidi ya Kristo, anavumilia kwenye matusi, kwenye mapigo, kwenye matukano, huyo ndiye atapata uzima wa milele. Hiyo njia ina shida zake, hiyo njia ina challenge zake, hiyo njia iko na blocks zake.
Ndio nikasema vile nimekwama leo, magari jame kwa kubwa, nimekwama, saa zimefika, siwezi fanya kitu. Ndio nikaona kumbe tunaweza kosa mbinguni kwa ajili ya blocks. Sijui ni jambo gani limefungia njiani, sijui ni kizuizi gani kinakuzuia. Sasa tuombe Mungu leo hizi vizuizi tuondoe. Yesu anasema nitawatangulia, nitaondoa vizuizi vya chuma na vya shaba, niwaelekeze kwenye hazina ambazo zimefichika. Sasa leo tumuombe kwenye njia hii atuondolee vizuizi, tuweze kumfuata na nia moja na moyo mmoja, bila kuangalia watu wanafanya nini, watu wanasema nini, watu wanatenda nini. Mimi nitafanya kwa ajili kila mtu anatenda. Ambia jirani yako, you are not everybody. Wewe sio kila mtu kwa sababu watu wanafanya na wewe ufanye. Wewe ni mwana, amesema aliye mtoto wa Mungu atendi dhambi. Tuombe hiyo neema siku ya leo, tuombe kurudi kwa njia ya kweli. Kuna njia nyingi, lakini njia ya kweli na uzima ni moja, ni Kristo. Na huwezi kufuata hiyo njia kama unavunja neno lake. Njia pekee kwa kwenye hiyo njia ni kutii neno lake. Hiyo ndio speed ya kuweka ile gia, ni kutii, gia ni kutii, gia ni kutii. Unapotii neno lake, unafundishwa, unafundishika. Anasema unajenga nyumba yako kwenye mwamba, hata upepo uje, mafuriko yaje, utakuwa salama ndani ya Yesu. Uzima wa milele ni wako, utajibamba na yeye milele na milele na milele na milele na yani Isa ikosa hiyo milele. Hebu jamani simama, hebu jamani simama, simama. Hiyo milele sasa ikosa, wacha nikose mengine. Hiyo milele nisikose. Wacha mengine nikose, lakini sio milele. Wacha mengine nikose, lakini sio milele. Si tunaomba tuongoze kwa wimbo moja, yani sijui wa kujirudia kwa kuabudu vile atakavyokuongoza. Funge macho yetu tu, funge macho yetu, ingia ndani ya moyo wako. Ingia ndani ya moyo wako. Hebu anza kuangalia ni wapi ulitoka kwa njia. Anza kuangalia ni wapi ulitoka kwa njia. Anza kuangalia ni wapi uliacha njia. Amesema kama tukitii neno lake ndio wanafunzi wa kweli. Ni wapi nimekuwa mwanafunzi feki? Ni wapi nimekuwa mwanafunzi feki? Anza kujiangalia, anza kujirudi, anza kuomba msamaha, anza kumwambia kuhurumie, anza kulilia damu yake. Hiyo ndio njia ya kurudi kwenye njia. Anza kufanya uamuzi wa kumwambia Mungu, narudi kwa njia. Mwahidi kurudi kwa njia ya uzima wa milele. Moyo uliyevunjika hajawahi kukataa. Moyo uliyebondeka hajawahi kukataa. Moyo uliyejirudi hajawahi kukataa. Yaani Mungu atamani tujirudi ile ya kweli, si kilio cha crocodile tears. Ile ya kweli kuamua Mungu, nilipotea njia. Maeneo haya nilipotea, lakini leo nimeamua kurudi kwa njia. Iwe ni mambo ya pesa, iwe ni ufisadi, iwe ni ulevi, iwe ni ulafi, iwe ni uasherati, iwe ni uzinifu, ambia Mungu akusamehe. Iwe ni kurudia kwenye fungu la kumi na matoleo mengine, mwambie akusamehe. Iwe ni ukabila, siasa ya chuki, mwambie akusamehe. Iwe ni kusengenya, iwe ni wivu, iwe ni chuki.
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani mimi,
Ambia Mungu natamani kufanana na yeye.
natamani Bwana,
Natamani kufanana nawe siku zote za
siku zote, siku zote za maisha yangu, siku zote, siku zote za maisha yangu.
Ukiweza funga macho, funga macho tu, mwangalie Mungu kwa macho ya ndani.
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
Ndani ya moyo wako mwambie natamani kufanana na yeye. Mwahidi natamani kubadilika. Yeye anaweza, hakuna linalomshinda. Anasema omba na utapewa, tafuta utapata, bisha utafunguliwa.
Natamani Baba,
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu,
natamani yawe siku zote, siku zote,
siku zote za maisha yangu.
natamani leo,
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe
ninatamani mimi kufanana na wewe siku zote
siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
O maisha yangu nayakabidhi kwako,
Kueleze, sema na Mungu ndani ya moyo wako. Sema na yeye Mungu anayesikiliza. Anasema wawili watatu kutana, ako pale, Yesu yuko hapa.
familia yangu nayakabidhi kwako, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
Mkabidhi familia yako, kabidhi maisha yako. Mungu anayetupenda amechinjwa sadaka kwa ajili yetu.
Natamani leo,
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha
Yesu, natamani siku zote maisha yangu, siku zote.
Fungua kinywa chako, anza kusema na yeye.
yangu.
Fanya toba yako mwenyewe, unajijua, Mungu anakujua.
Bwana Yesu, natamani kufanana na wewe.
Ni Mungu wa huruma na rehema nyingi, ni Mungu wa msamaha, Mungu anayetaka wewe kubadilika, Mungu anayetaka wewe unatamani kubadilika.
Bwana Yesu, natamani kufanana na wewe Bwana. Unanielewa ndani, mfalme wa ajabu.
Mungu anatujua ndani na nje, hatuwezi tukamdhihaki, hatuwezi tukamdanganya.
Neno lako macho yako inaniona, inaona mtu mnofu na unaona hata mtu mwovu.
Unajijua na anakujua, ananijua na anajijua. Mungu nihurumie, nisamehe, tumlilie, tuombe neema tu, atuoshe tena, aturudishe kwa njia iliyo sawa na mwelekeo uliye sawa, the right direction and the right speed.
Unajua uovu wangu Bwana, unajua ulegevu wangu Bwana, unajua maneno yangu Bwana, unajua mawazo yangu Bwana, unajua upotovu wangu Bwana, unajua mnyonge wangu, mfalme wa ajabu.
Ni Mungu wa huruma na rehema nyingi. Lord, we are pleading, Almighty God, for your mercy.
Unajua kinywa changu sio safi machoni pako, mawazo yangu sio safi Bwana, matendo yangu sio safi Bwana, hali zangu sio safi Bwana, hatua yangu sio safi machoni pako.
Almighty God, forgive us, Almighty God, for taking the wrong direction, Almighty Jesus. Tumeacha njia ya uzima na ukweli, Almighty God. Tumeingia njia nyingi ambazo si za uzima na ukweli, mfalme wa ajabu. Tusamehe, tuhurumie, mfalme wa ajabu.
Ninaomba huruma yako Bwana, naomba huruma yako Jehova, naomba huruma yako Bwana.
Forgive us, Lord. Cleanse us with your blood, Almighty Jesus. And fill us with your Holy Spirit, Almighty Jesus.
Nisamehe manyonge yangu Bwana, nisamehe dhambi zangu Bwana, nisamehe matendo yangu Bwana.
Mungu wa huruma na rehema nyingi.
Rehemu e Bwana, rehemu nyumba yangu Bwana, rehemu familia yangu Bwana, rehemu hatua zangu Bwana.
Lilia damu yake ikuoshe, damu ya Yesu, damu ya Yesu ituoshe, itakase.
Ninakuhitaji Bwana, naomba Bwana
Damu ya Yesu yenye uwezo, damu ya Yesu inayovunja ngome, inayovunja laana, inayovunja nguvu za giza, inayovunja nguvu za shetani, inayovunja laana inaweza kwenda kuondoa kwenye njia ya Mungu.
Yesu, damu yako yenye thamani, naomba damu yako yenye thamani Bwana, inenayo mema, inenayo ushindi, itakase maisha yangu, itakase familia yangu, itakase nyumba yangu, itakase hatua zangu Bwana, nitakase kwa damu yako Bwana, ninemeshe kwa damu yako Bwana, nisamehe kwa damu yako Bwana, nisafishe kwa damu yako Bwana, damu yako yenye thamani Yesu, naomba nisafishe Bwana, nisafishe kwa damu yako.
Damu ya Yesu Kristo, damu yenye uwezo, damu yenye nguvu, damu yenye inaokoa, damu inayonena mema juu ya maisha yako, damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Thank you, Lord Jesus. Ndani ya moyo wako, funga macho yako tu. Naomba muone Yesu msalabani. Muone jinsi anavyoteseka baada ya kichapo kama cha mbwa. Amechapwa mwili mzima unavuja damu. Ameteseka ili nipatikane, ili niwache njia mbovu nirudi kwenye njia ya uzima wa milele. Ndio maana ameshuka toka mbinguni kwa ajili ya nipate njia, wewe upate njia, tuondoke kwenye maisha ya uchafu, maisha ya dhambi, maisha ambayo yanamtukuza shetani, maisha ambayo yanafanya tuwe watoto wa shetani, tuwe watoto wa Mungu. Ameteseka yote hii, amevuliwa nguo uchi wa mnyama, ameinuliwa juu akiwa uchi, amepigiliwa misumari yenye uchungu, ameinuliwa juu, ameshikiliwa na misumari. Kwa macho yako ndani muone Yesu jinsi anavyoteseka, ili niwache maisha ya uchafu, ili niwache, natumia jina ukumbavu wa dunia, ili nipate uzima wa milele. Kuishi dunia hii na twende mbinguni, jamani, ni upumbavu. Kuna faida gani kama tajiri mpumbavu? Ndio maana Biblia inamuita tajiri mpumbavu. Ujisherekeshe hapa duniani, mwisho ishie motoni wa milele, milele ambayo haina mwisho, kuteseka, kulia.
Hakuna nafasi ya kuhama kule tena kwa ajili ya raha ya siku mbili, kwa ajili ya vitu vya dunia, kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya mali, kwa ajili ya ngono, kwa ajili ya tamaa, kwa ajili ya vitu, kwa ajili ya anasa. Kuna faida gani? Niteseke milele yote. Damu ya Yesu tuoshe, damu ya Yesu tutakase. Achilia neema ya kujirudi. Daudi mtumishi wako alitenda dhambi na akajirudi. Biblia inasema hakuwahi tenda ile dhambi tena. Achilia neema ndani mwetu. Ndio maana unamuita a man after God's heart, mtu anayefuata moyo wa Mungu. Achilia neema ndani mwetu, tuvunjike mioyo, tubondeke. Alilala wiki nzima sakafuni, akajinyima chakula, akajinyima kitanda cha mfalme kwa ajili ya uchungu wa dhambi zake, ili abadilike, na akabadilika kweli. Ndio maana Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Nasi turehemu, tuhurumie, tuoshe, takase. Leo mfalme wa ajabu, tunaomba kitu kimoja tu, neema ya kurudi kwa njia ya uzima wa milele. Yesu, wewe ndiye njia, ndio ukweli, ndio uzima. Njia hii taiwacha, twende kwa njia gani tena Bwana? Umetueleza vizuri njia ya kupata uhuru wa kweli, njia ya kupata uponyaji kamilifu, njia ya kufunguliwa na mapepo na majini, njia ya kufunguliwa na laana na nguzo za giza ni kutii neno lako. Umesema tukitii neno lako tutakuwa wanafunzi wako wa kweli. Hapo ndio tutajua ukweli ambaye ni wewe Kristo, na ukweli utatuweka huru. Kristo Mfalme, kama kuna vifungo vyote ambavyo vimetufunga, na vunja kwa jina lako Yesu Kristo. Vifungo vyote vya magonjwa, vya laana, vya dhambi, vya mauti, na vunja vunja vyote kwa jina la Yesu. Na maamuru shetani na mapepo yake na majini yake, hana mamlaka mahali hapo kwenye mili, atoke nende chini ya msalaba Yesu. Mahali ameshikilia atoke, hauna mamlaka kabisa. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka mahali popote hapa. Naita moto wa Roho Mtakatifu, chomeka ibilisi, chomeka na uondoke. Hauna mamlaka kabisa, toka na uende chini ya msalaba. Yesu tufungue, Yesu tuponye, Yesu tubariki, Yesu tulinde, Yesu tupiganie, tufungue na kila mnyororo, mfalme wa ajabu. Every power of the enemy I rebuke you in the name of Jesus. Nguvu zote za dhambi nang'oa na mizizi yake. Kila aina ya dhambi, iwe ni kiburi, iwe ni uchawi, iwe ni uzinifu, iwe ni uasherati, iwe ni wizi, iwe ni greediness, iwe ni tamaa na yote yoyote ile, nang'oa na mizizi yake. Iwe ni ulafi, ni ulevi, nang'oa na mizizi yake. Tamaa na yote ile, iwe ni chuki, iwe ni hasira, nang'oa na mizizi yake kwa jina la Yesu. Nafunga yote chini ya msalaba Yesu. Damu ya Yesu tuoshe. Roho Mtakatifu njoo. Come Holy Spirit, come with your power. Come Holy Spirit. Kila mmoja jiombee Roho Mtakatifu. Jiombee Roho Mtakatifu. Mungu anasema omba na utapewa, tafuta na utapata, bisha na utafunguliwa. Jiombee, jiombee, jiombee. Jiombee Roho Mtakatifu aje. Anasema omba utapewa, omba utapewa, tafuta utapata, bisha utafunguliwa. Anasema kila ombaye upewa, kila tafutaye upata, kila bishaye atafunguliwa. Kuna mlango umefungwa, Mungu anangoja wewe ubishe. Huo mlango ufunguliwe upate Pentekoste mpya leo. Neema ya kubadilika, neema ya kurudi kwenye njia ya uzima, neema ya kuishi maisha kumpendeza Yesu, neema ya kufuata njia ya kweli na spidi ya Yesu. Pokea yote kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maroho yote ya revenge na counter attack tunafunga chini ya msalaba Yesu Kristo. Mungu tufunike na familia zetu. Walioko manyumbani Bwana watembelee. Achilia nguvu na uweza wa nyumbani. Waguse mahali walipo Kristo Mfalme. Waponye, wafungue, wabariki na kila mmoja wa familia zetu, wake zetu, waume, watoto, wajukuu, wazazi, mandugu na madada. Our entire family tree God. Tunaomba kila mmoja aipate njia ya uzima na ingie ndani akufuate kwa spidi yako. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini. Amin. Kwa jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu. Amin. Tumsifu Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri jamani.
Ndugu mpendwa, nakushukuru sana kwa kuendelea kutazama channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu. Kwa sasa naendelea kutoa angalau fundisho moja kila mwezi, napozidi kujiombea ujazo, uwepo wa Mwenyezi Mungu na mwelekeo wake. Niombee nami niendelee kuombea ili Mungu akutumizie matamanio ya moyoni mwako na uweze pia kujua mapenzi yake, kuishi kulingana na mapenzi yake. Endelea kutazama channel hii, tutakutana kwenye fundisho lijao ndani ya mwezi huu au mwezi ujao. Mungu akubariki sana na kupenda, na Yesu anakupenda zaidi. Bye bye.